Katika maisha ya binadamu ambayo yanaendana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, usafi ni hali ambayo inahitaji kuzingatiwa kwa kila mwanadamu. Lakini leo ni usafi wa sikio. Asheri Media inapita katika viunga vya jiji la Dodoma kutaka kujua kama wananchi wanauelewa gani juu ya kufanya usafi wa sikio.
Naoga labda asubuhi, umeona? Nikiwa naoga kwanza natumia tu vidole vyangu, sawa, kutoa mapovu ambao nimetoka kuoga na nini. Hata nikiingia chumbani kubadilisha nguo natumia taulo kukausha maji ambayo yameingia ndani ya sikio.
Utumie kitu ambacho ni laini, smooth, yani kiko vizuri, ambacho unaweza kusafisha sikio lako na usipate madhara.
Vijiti na pamba inatajwa kuwa ndiyo njia inayoonekana ikitumika zaidi kusafisha sikio.
Katika usafishaji wangu wa masikio, mara nyingi sana napendelea kusafisha kwa kutumia karatasi. Waga naliviriga hivi naliweka ncha fulani, huwa nasafishia.
Njia nazozitumia endapo labda nikitumia vifaa tofauti na zile stiki za pamba. Ya, kama nikitumia njia nyingine ndo kunakuwa kuna shida hivi labda.
Hii ikanifanya kugonga hodi kumtafuta daktari bingwa wa pua, koo na sikio kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani kutaka kujua, je, ni sahihi kujisafisha kwa kutumia kijiti au pamba sikioni pale anapojisikia kuwashwa katika sikio lake?
Wakati wa kuoga wasiingize maji kwenye masikio na pia wasitumie zile pamba stiki kusafisha sikio. Tunasema kwamba sikio linajisafisha lenyewe, halitakiwi kuingizwa kitu chochote kule ndani. Sasa ile pamba ina maana anapokuwa anaitumia anaondoa nta ya sikio. Wananchi wengi wanafikiri ile nta ni uchafu kutokana na ile rangi yake anayoiona ni ya brown. Kwa anasema anatoa uchafu masikioni, lakini tunatoa wito kwamba ule sio uchafu, ina kazi yake ya kulinda sikio na ina mekanizmu yake ya kutoka kwenye sikio.
Sasa wale wanaotumia vijiti au pamba, kipi wakifanye ili kuepukana na changamoto hiyo?
Kweli kuna wazazi ambao wanatumia pamba kuwasafisha watoto. Sasa anaposafisha ina maana anaondoa ile nta. Anaweza akaiondoa kabisa, au jinsi anavyosafisha yeye anaona kama inatoka, kumbe ingine inaingia ndani kidogo kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku inaziba. Na anashangaa mtoto wake hasikii vizuri, anapata maumivu ya sikio, mwingine anapata kama makelele kwenye masikio, ni kutokana na ile nta inakuwa imejaa kwenye sikio.
Kazi ni kwako wewe mwananchi kujua ni namna gani ambayo unaweza kujikinga na madhara hayo yatokanayo na kujichokonoa na kijiti pindi sikio linapowashwa. Niite Peter Obogo wa Asheri Media.